Katika mahusiano kuna makundi mawili ambayo huwa yanajitokeza hususan pale ambapo tunasema watu sasa wanakuwa wapo single. Kuna kundi la kwanza la watu ambao wako single ambao lenyewe huwa lina enjoy kuwa single. Kwa hiyo ile kitendo cha kuwa single anakuwa anajisikia vizuri, anajisikia faraja na pengine hahitaji tena hata kuwa na mahusiano. Lakini kuna kundi la pili ambalo hili ni la wale watu ambao wanakuwa wapweke kwa sababu hawapo katika mahusiano. Kwa hiyo muda wote anakuwa mnyonge mnyonge tu, ajisikii vizuri kwa sababu tu hayupo katika mahusiano. Kuna kitu anahisi kwamba anakikosa. Sasa leo basi, kwa namna ya kipekee kabisa nakwenda kukuelekeza namna gani ambavyo wewe rafiki ambaye unahisi kuwa mpweke unapokuwa single, sasa tunataka utengeneze ili uweze kujisikia vizuri, namna gani ambavyo unaweza ukawa na furaha wakati upo single, ndio kitu ambacho nakwenda kukizungumza siku ya leo. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanitazama saa hizi moja kwa moja kwa mara ya kwanza kupitia channel yetu ya YouTube, hapo nazungumzia Juma Ngoma PF, nikukwambie tu kwamba hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu. Kuna maisha mazuri sana unapokuwa single, kuna baraka, kuna vitu fulani vizuri ambavyo ndio maana tunasema utavipata. Ndio maana kuna kauli wanasema kwamba ukipata nafasi ya kuwa single usiichezee. Point namba 1, namna gani utaweza kuwa na furaha unapokuwa single ni kwamba jichanganye na tafuta connection. Kumbuka kwamba unapokuwa kwenye mahusiano kuna hali ya kudhibitiana, yaani kuna vitu ambavyo labda mpenzi wako atakwambia usivifanye, na wewe mwenyewe kuna vitu fulani unaweza kuambia asivifanye, lakini unapokuwa single unakuwa free. Kuna namna ambavyo unaweza ukatengeneza connection na watu wapya. Kuna wale watu ambao pengine ulikuwa unatamani kuwa nao karibu kwa sababu za kibiashara, kwa sababu za maendeleo yako binafsi, kwa sababu za kiimani. Maanake kuna wengine mpenzi wako anakukataza hata kanisani usiende, sawa? Hata msikitini ukienda sema na wasiwasi na yule shehe yule. Anaweza akaharibu mambo. Kwa hiyo vitu kama hivyo, unapokuwa single ni wakati mzuri, jaribu kujichanganya. Unaweza ukachukua kozi fupi fupi, labda ukasomea mapishi, ukasomea masuala ya kompyuta, masuala ya kamera, editing na nini, ukajifunza mpaka wakati ambapo utakuja kukutana na mpenzi wako. Sasa utajikuta tayari una wigo mpana, una vitu vingi ambavyo umeshavitengeneza. Lakini point namba 2 ambayo itakusaidia uweze kuwa single alafu ufurahie maisha ni kwamba jitahidi sana kutenga muda wa kujitoa out. Jitoe out, kwa sababu hamna kitu kizuri katika mahusiano kama kutolewa out. Sasa mpenzi wako atakuchukua, labda mtaenda club kidogo, mtaenda kucheza, mtaenda sijui dinner, kupata lunch pamoja. Hali ya kujitoa out pale unakuwa unatolewa out. Lakini sasa wakati upo single inatakiwa uwe mpenzi wa wewe mwenyewe. Sawa damu yangu? Kwa hiyo basi vile vitu vyote ambavyo ulikuwa unatamani kufanyiwa na mpenzi wako, huu ni wakati wa wewe kuanza kujifanyia. Nenda club kacheze mziki, sawa? Nenda, unaweza ukaenda ukapata dina vizuri tu, lakini vile vile niongezea hapo kwamba unaweza ukapata nafasi ya kujinunulia vizawadi kama nguo, unajinunulia nguo nzuri tu, unaweza ukajinunulia kitu chochote cha thamani ambacho una wish mpenzi wako angekununulia, lakini sasa hizi kwa sababu ni mpenzi wako wewe mwenyewe utaweza kujinunulia na mambo yakawa yanakwenda vizuri kabisa. Lakini point namba 3 ambayo itakusaidia sana uweze kuwa na maisha ya furaha unapokuwa single ni kwamba jitahidi sasa kuanza kupanga malengo yako na kuanza kuyatekeleza taratibu. Malengo yako, huu ni wakati mzuri wa kuyapanga, kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano mara nyingi kunakuwa na hali ya usumbufu. Sawa, Kuna muda mwingi ambao labda utautumia kuzungumza na mpenzi wako. Kuna wengine wanaongea sana na simu hadi sikio linachemka. Texting, una text mpaka usiku wa manane, unachelewa kulala. Lakini Wakati ambapo upo single, ule muda ambao ulikuwa unapotea kwa ajili ya mawasiliano na mpenzi wako, kwa ajili ya kukutana, kwenda kujirusha na vitu vingine kama hivyo, sasa unaweza kutumia kuanza kupanga malengo yako. Unataka kufanya nini? Kama ni mradi wa biashara, huu ndio muda sahihi wa kuweza kufungua ili uweze mambo yako yaweze kwenda vizuri. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia uweze kuwa single alafu uwe na maisha fulani hivi ya furaha sana ni kwamba hakikisha aina ya watu ambao unaongozana nao ni watu ambao wako single. Kitu ambacho kinachanganya sana watu wengi wanajikuta wanakuwa wapweke zaidi ni kwamba marafiki ambao unakuwa nao wewe wanakuwa wapo kwenye mahusiano. Sasa tuchukulie mfano labda umchukue mvuta bangi, sawa, alafu umweke na mlokole. Hao watu wawili ni watu ambao kuna vitu hawafanani. Mlokole atamwanza mvuta bangi, Bwana Yesu asifiwe. Mvuta bangi sema bwana anazingua tu, mambo gani haya? Kwa hiyo lakini yule mvuta bangi naye anaweza akampa tano. Ama inakuwaje mwanangu? Axway mambo gani haya? Yule mchungaji akawa amekasirika, yule mlokole akawa amekwazwa kutokana tu na salamu. Hii ina maana gani? Ni kwamba siku zote watu huwa tunajisikia furaha zaidi pale ambapo tunakuwa karibu na watu ambao hali zao ni sawa na zetu, sawa damu yangu. Kwa hiyo kama upo single, jitahidi sana kuwa na company ya watu ambao nao wako single kama ulivyokuwa wewe. Hii itakusaidia sana kujisikia furaha, utakuwa na amani. Kumbe na mtu huyu na huyu, kumbe hatuchekani. Kwa hiyo unakuwa na furaha zaidi sana damu yangu. Kabla tujaendelea mbele, nimekuambia kwamba nakuambia mambo matano ambayo itakusaidia kuweza kuwa na furaha katika maisha ya usingo. Nikukumbusha kwamba kama una tatizo, kuna rafiki yangu ambaye ana tatizo labda una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, sawa. Hapa tunapozungumzia upungufu wa nguvu za kiume, yapo matatizo mengi sana ambayo yanakuwepo ndani yake. Inawezekana labda unawahi sana kufika kileleni, sawa. Hilo pia ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Inawezekana pia unasimamisha lakini sio strong, ila inakuwa legelege. Pia ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Inawezekana pia uume wako umesinyaa, hii ni kutokana na athari za tunasema masturbation, umejichua kwa muda mrefu, sasa hali inakuwa tete. Ikiwa una changamoto iwe moja au zote kati ya hizi nilizozitaja, ni rahisi sana. Yapo program ya mazoezi ambayo nimeianzisha, itakusaidia sana kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Ikiwa unahitaji haya mazoezi ambayo utayafanya ndani ya miezi miwili tu na kuweza kupata matokeo, fanya kitu kimoja, tuma neno mashine, sawa damu yangu, mashine, kuja katika nambari ya simu ya WhatsApp ambayo ni hii hapa, unaiona inapita chini hapo, sawa. Ni check kupitia namba ya WhatsApp, moja kwa moja nitakwenda kukusaidia namna gani ambavyo unaweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Anyway, tunaendelea, tunamalizia point ya mwisho ambayo itakusaidia kuwa single alafu ukawa na maisha ya furaha zaidi, ni kwamba jenga imani nzuri kuhusu mahusiano. Kuna mtu inawezekana labda umeshaumizwa, sawa, na mpenzi wako huko nyuma, mambo yalikuwa mazuri, kwa hiyo unayezungumzia vibaya sana mapenzi. Kama ni mwanamke unasema labda wanaume wote ni wabaya, kama ni mwanaume unasema wanawake wote hawafai. Hapo utakuwa unajipotezea na huwezi kuwa na furaha katika maisha yako ya usingo. Unachotakiwa kufanya ni kwamba tengeneza hali ya matumaini mazuri kuhusu haya mahusiano. Ni kwamba inawezekana wewe upo single saizi, tambua kwamba kuna mpenzi wako naye yupo single, lakini hamjapata nafasi ya kukutana. Kwa hiyo saizi wakati uko single ni hali ya kutengeneza mazingira mazuri ya kuja kukutana na huyo mpenzi wako. Kwa hiyo kama unafanya mishemishe zako, zifanye kwa bidii zote. Kama wewe ni mwanaume, jua kwamba Mimi nafanya kazi kwa bidii ili nije kuwa baba bora. Siku moja nikikutana na mama bora ambaye naye anatengeneza njia yake, yuko bize naye, labda naye alishaachwa kama wewe, labda alishaumizwa kama wewe. Kwa hiyo saa hizi naye anakuwa anatengeneza mazingira ya kuweza kukutana na mtu ambaye atakuja kuwa anamtuliza. Sasa ni wewe ambaye saa hizi uko single. Kwa hiyo wakati uko single, jaribu kuwazia hivyo kwamba mimi nipo katika njia yangu, naye yupo katika njia yake, siku moja tutakutana, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Hizo ni njia tano ambazo nimeshare na wewe, zitakusaidia sana kuweza kuwa na furaha pindi unapokuwa single. Anyway, umesikiliza njia zote. Unaweza kuniambia, unaweza kushare na mimi kwenye comment hapo kwamba ni njia gani kati ya hii unahisi itakusaidia sana, au labda umeshawahi kujaribu na unaona kama unapata ahueni. Hii itakuwa ni vizuri zaidi. Unaweza ukashare na mimi hapo, alafu kila kitu kinakuwa kiko vizuri kabisa. Hadi wakati mwingine, mimi niseme kwamba usiache kutembelea channel hii ili uweze kufuatilia zaidi na zaidi, na kama ni mtazamaji mpya basi hakikisha una subscribe, alafu kuna alama ya kengele hapo, bonyeza, milango yote yatakuwa vizuri kabisa. Utakuwa unapata notification kila napopandisha video mpya. Naitwa Juma Ngoma,